Katika safari ya hija katika siku ya nne ambapo ilikuwa ni siku ya Jumapili, mahujaji tuliweza kusafiri kutoka Israeli kwenda katika mji wa Bethlehem, na tuliweza kupita katika miji ya Haifa pamoja na Caesarea. Na tulipokuwa tukipita katika mji wa Haifa, tuliweza basi kupanda katika safu za mlima Karmeli. Katika safu za milima hii kuna vitu vikubwa vingi, lakini basi vitu viwili ambazo naweza kuwashirikisha. Katika safu za mlima Karmeli tuliweza kutembelea convent ya Stella Maris pamoja na grotto ya Nabii Eliya. Tukisoma maandiko matakatifu katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 na kuendelea, basi tunaona ni namna gani Nabii Eliya aliweza kuwaua manabii 450 wa Baali. Kitendo cha kuwachinja manabii wale basi alizua chuki kubwa kwa Yezebeli pamoja na mfalme Ahabu ambaye alikuwa ni mume wa Yezebeli, na wao walipanga kumuua Nabii Eliya kwa sababu ya kuua wale manabii 450 wa Baali. Tunaona katika safu hizi ndipo Nabii Eliya aliweza kwenda kujificha ili asiweze kuuawa. Na tulipokuwa juu ya safu za milima hii, basi tuliweza kukiona kile kijito ambapo mauaji hayo aliweza kuyafanya kwa kuwachinja, na kimsingi kijito hiki kinamwaga maji katika bahari ya Mediterania. Kwa hiyo tuliweza kukishuhudia na kuweza kukiona. Lakini pia kitu kingine cha muhimu katika safu za milima Karmeli, kulikuwa na mtawa aliyetoka Uingereza ambaye aliweza kupata maono juu ya Mama Bikira Maria na aliweza kupatiwa skapulari ili aweze kutolea basi sala mbalimbali kwa heshima ya Mama Bikira Maria. Na hapa ndipo tunapata chimbuko la masista wa Mama Bikira Maria wa Mlima Karmeli. Baada ya sehemu hii tuliweza kusoma misa takatifu katika groto ya Nabii Eliya. Tukumbuke kwamba ilikuwa ni siku ya Jumapili. Baada ya misa takatifu tuliendelea na safari kwenda Bethlehem na tulipita katika mji wa Caesarea ambayo ilikuwa ni ngome kubwa imejengwa ufukweni mwa bahari ya Mediterania, na tuliweza kushuhudia amphitheater kwa sababu eneo la ngome ya mfalme kunakuwa kuna vitu vyote. Kwa hiyo kulikuwa na amphitheater kubwa ambako matamasha mbalimbali yalikuwa yakifanyika. Lakini pia ni katika eneo hili ukiweza kusoma Matendo ya Mitume sura ya 23 kuanzia aya ya 11, ni mahali ambapo Paulo aliweza kusafirishwa kwenda Roma kwa ajili ya kwenda kutumikia hukumu ya kunyongwa baada ya kutokutii sheria za Wayahudi. Kwa hiyo yeye alikuwa ni Mrumi, hivyo aliweza kusafirishwa kwenda kuhukumiwa kwao Roma. Na baada ya kumaliza basi katika miji hii miwili ya Haifa ambako tulienda kwenye milima Karmeli pamoja na Caesarea, tuliweza kuendelea na safari kwenda Bethlehem. Tunafahamu kabisa kijiografia Bethlehem ipo Palestina, wakati ile miji mingine ilikuwa ipo Israel. Kwa hiyo tuliweza kuvuka mpaka kutoka Israel kwenda Palestina na tuliweza kufanya taratibu zote za kuvuka nchi moja kwenda nyingine. Lakini kitu cha tofauti na mipaka mingine, tulikuta ngome kubwa sana, ukuta mkubwa sana umejengwa kutenganisha kati ya Israeli na Palestina. Na ukaguzi katika mipaka hii ulikuwa ni mkubwa sana, ambapo maaskari wakiwa na silaha kali za moto waliweza kutukagua mmoja baada ya mwingine. Lakini tunamshukuru Mungu tuliweza kuvuka. Ilitupa hofu na mashaka tukidhani kwamba tutakapokuwa Palestina hatutaweza kuwa huru na ile amani tuliokuwa nayo Israeli. Lakini tunamshukuru Mungu, basi tulikuwa na amani na maisha yalikuwa mazuri tofauti na tulivyotarajia. Bethlehemu wanaishi Wakristo pamoja na Waislamu kwa wingi, na kila mmoja ameshikilia sana imani yake na anaheshimu pia imani ya mwenzie. Kwa hiyo sisi Wakristo tunajifunza nini? Eliya aliweza kushikilia sana imani yake na kuipigania mpaka hatua ya mwisho. Lakini pia katika kushikilia imani zetu, basi tujifunze kuheshimu na kutii imani za watu wengine. Kristo.